Na mbuzi anakuwa na mimba miezi 4 anazaa. Watu wengi wanakuwa wanauliza hili jambo likoje?
Watu hawawezi wakaamini, lakini ukweli ndio ulivyo. Hawa mbuzi kwa mfano hapa kuna mbuzi alipandishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Tena bahati nzuri tukiwa na wale wateja tarehe 8 mwezi wa 3, lakini huyo mbuzi kazaa tena na wiki sasa hivi tangu azae.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 24, 25 leo.
Tarehe 25.
Kwa hiyo yani uhakika mtu akitaka akajaribu, kwa sababu akisha pale mbuzi anapopandishwa aandike siku hiyo, ndio ukitaka kama unataka kuhakiki. Akishapandishwa andika siku hiyo, alafu zihesabu hizo siku mpaka siku hii, siku anaozaa miezi 4 imekamilika. Yaani ikizidi sana labda siku 10 tu, kwa sababu ni mimi mwenyewe kwanza nilikuwa siamini mimi mwenyewe, lakini baada ya kufanya huo utafiti kuandika, yani kila mbuzi akipandishwa naandika tarehe aliyopandishwa, lakini mwisho wa siku anakuja kudondokea kwenye miezi 4 tu.
Na mtu anataka kujua hao mbuzi wa aina gani? Mbuzi hao wote tu anazaa miezi 4, mimba miezi 4 anazaa, au ni mbuzi walio wapo shambani?
Ni hawa gala ambao wapo shambani hapa. Kuna sisi tuna mbuzi aina tatu. Tuna wale wa kienyeji lakini wapo kwenye zizi lingine, lakini hao wana miezi 6. Hao ni miezi 6, lakini hawa mtu akitaka ajaribu mwenyewe aandike tarehe, mwisho wa siku anakuja kudondokea kwenye miezi 4, haizidi hapo.